Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji, wafuatiliaji bora wa Nadua Online TV, ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na upenzi wake kwa kutujalia kuwa na kituo ambacho tunaweza tukafikishiana ujumbe mbalimbali kwa ajili ya masomo yanayohusiana na elimu ya tibi ama elimu ya utabibu. Ndugu zangu, kama wewe ni mara yako ya kwanza, hii ni Nadua Online TV. Hapa nakufundisha masomo yanayohusiana na masuala ya tiba. Sawa sawa, masomo yanayohusiana na masuala ya tiba tu na mambo mengine kidogo, insha Allah tunaweza tukakumbushana, lakini hapa nafundishana miti shamba, nafundishana Qur'ani, shikeli, mambo ya talasimu, mambo maajabu ya shikeli, nani barahati na mambo mengine. Lakini tayari tumeshaandaa baadhi ya vitabu, unaweza ukavipata kokote ulipo kwa PDF ama kwa njia ya kawaida. Utafika Dar es Salaam maeneo ya Zakiemu pale karibu na Amana Benki. Inshallah, karibuni tuanze katika somo letu. Somo letu la leo tutakwenda kuanza kujifundisha hii ni kama hatua kwa hatua, ili mradi tuende na somo linalohusiana na elimu ya viumbe. So tumeanza kufundisha kama tumegusagusa, lakini tuna elimu kabisa au mambo kabisa yanahusiana na kuwaita mahadimu ama kuwaita viumbe ambao wao ukiwa nao wana uwezo wakakusaidia katika masuala mengine. Nitoe elimu ama nitoe kwanza angalizo katika haya masuala, ili mradi mtu anapokuja kumuita jini ama anakuja kuita kiumbe, tayari ye mwenyewe ana elimu ya kutosha, ana maelezo ama ana ufahamu ambao kwa lolote analolifanya basi analijua linakwenda wapi, linaenda kutokea wapi. Ndugu zangu, wengi sana tumekuwa tunaita viumbe, viumbe hawaji. Tumekuwa tunaita viumbe, viumbe hawatujibu. Wengine wanakuta kwenye ndoto, lakini hata wakimwagiza kitu, kitu kile hakifanyi na mambo mengine. Sawa sawa. Mungu ameumba baba yetu Adam. Sawa sawa, tena amezungumza kabisa wawezekana rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nimuumbe mwanadamu katika ulimwengu haje kuwa kiongozi. Sawa sawa, haje kuwa kiongozi. Kiongozi huyo ni mimi na wewe ambao unanitazama. Jini wa aina yeyote, sawa sawa, jini wa aina yoyote, hata kama awe wa juu wa chini, wa wapi wa wapi, lakini ana ulazima wa kumtihi mwanadamu. Ndio maana ukichukua historia unaambua pale mwanadamu alipoumbwa, malaika, viumbe vyote Allah anavyovijua mwenyewe vilivyokuwa katika hali yake, vilikuwa vinaenda kumsabai baba yetu Adam. Lakini maaluna Azazili kipindi hicho anavyoitwa, akaja akaitwa Ibilisi, masuala mengine, mpaka anaangalia, anapewa roho, anamtazama, anafanya hivi. Kilichotokea mpaka anakuja kuwa na mtihani ya kuitwa leo laanatullah, ni masuala ya kuto kufuatilia sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanadamu wengi wanatamani kuitwa viumbe, wanadamu wengi wanatamani kujua viumbe ni akina nani, wanatamani kufahamu hivi ni akina nini, lakini wanakosa elimu sahihi. Ukweli uko hivi, majini wamegawanyika katika makundi mawili. Sasa ukisoma katika surati naniu, katika surati Jini aya ya 14 inasema Mwenyezi kwamba wa anao kwamba hakika sisi Mwenyezi Mungu anasema hakika wao wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna wale ambao walisilimu na wale wengine khasitun, ya ambao hayajasilimu au waliokengeuka. Wale waliosilimu, wa man asrama fa ulaika taharrahu rashada. Kwa wale waliosilimu hawa ndio wapo katika mfumo au katika hali nzuri au uongozi wa kufuata Mungu. Lakini wale ambao waliyekengeuka, basi hao watakuwa katika jahannam kama kuni. Sawa sawa, hao watakuwa katika jahannam kama kuni. Kwa hiyo ukitaka wewe kama mshenzi, wewe upendi masuala ya kumfuatilia Mungu, hakikisha unatafuta majini ambao wapo katika huo mfumo, kwa sababu majini wazinifu wapo, majini wezi wapo, majini wala pombe sijui wanywa pombe wapo, majini wapenda riba wapo, majini washenzi wa kuingia kwenye vichwa vya watu, wa kuharibu, wa kuua, wa kupiga, wa kuangamiza wapo.
Na majini ambao waalimu wacha Mungu wanamtii Mwenyezi Mungu wapo hapo, kila mmoja yupo katika kundi lake. Ndio maana wakasema sisi tumegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kwa wale waliosilimu wapo katika mwongofu, na wale ambao hawajasilimu wapo katika kukengeuka. Lakini kawaida watu wengi wanaamini kila jini ambalo labda ipo kwenye mwili wa mtu au kila jini anaweza akaitwa katika mfumo mzuri. Hicho kitu hakuna na hicho kitu hakiwezekani. Sasa kwa nini majini wengi hawataki kuja? Wengi wetu wamekosa ile elimu sahihi wa kujua jini gani anaendana na yeye. Kwa sababu unaweza kwenda kwa mwalimu kwamba mimi nataka niite jini wa biashara. Wewe umeomba jini wa biashara, lakini information zako au daily yako activities zikoje kwenye biashara? Umeomba jini ya kufundisha mambo ya Qur'ani, mambo ya elimu, mambo ya tiba. Wewe mwenyewe umejiseti katika mfumo wa tiba. Kwa ukikuta katika hii condition ambayo ukiangalia wewe unakosa kumpata kwa yule ambaye unamkusudia. Kwa hiyo wewe unamtaka yupi? Huyo unamtaka na masharti gani? Atakwambia mimi sitaki unywe pombe, unasema okay naweza. Sitaki mimi uwe mzinifu, unasema okay naweza. Sitaki uwe muongo, unasema okay naweza. Nitapokupa labda sharti langu leo unatakiwa ulale mwenyewe, nataka niongee na wewe, ama kitu fulani usifanye kwa sababu hiki na hivi, hacha. Ndio maana wapo majini unasikia mtu akitaka kumwita amfanye mama yake tendo la ndoa, ambake mtoto mdogo, atembee na mwanamke wa mke wa mtu, mwingine auwe, mwingine akate mtu mkono, mwingine afanye balaa lingine la ajabu ajabu, ili mradi tu yule jini aweze kumpata. Kwa hiyo ukitimiza ile ahadi ya kwao lazima atakutii. Ndio maana kuna watu wakwambia hapa ni ukita bana majini washenzi rahisi. Hakuna, sio rahisi wala huko hakuna ugumu, isipokuwa unayemwita wewe anafanana na tabia yako ya kawaida. Kwa sababu haiwezekani wewe hapo ulipo maisha yako kila siku ya kirabuni ukataka kumuita mtu ambaye maisha yake kila siku ya msikitini eti mkakaa karibu. Hapana, siku zote wanasema hii bathi thaubar hishma. Waarabu kwamba ile mavazi yako au ile condition yako activity tayari ina uwezo ya kupima hekima yako au maisha uliyokuwa nayo. Kwa sababu haiwezekani wewe kila siku ni mtu wa kuvaa vipensi vidogo vidogo, umevaa vimodo hivi, unasema ah, yule mcha Mungu yule. No, hakuna mcha Mungu kwa maisha hayo. Hakuna mcha Mungu yuko hivyo. Naweza kusema mtu kamkuta labda kawaida, labda amevaa mavazi vizuri, anajistyle, anajipa stara, anaongea yake mzuri, tayari unaweza tukaanza kukuambia ah, huyu anaweza akawa mcha Mungu, ingawa Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi. Ndio maana wakasema alam na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale ambayo yasiyofichikana. Sawa sawa, hiyo ni jukumu lake, ama hiyo ni siri zipo kwa Mwenyezi Mungu. Ala alam man kharaka wa huwa alam bi dhati suduri. Mwenyezi Mungu anajua yale ya ndani kabisa, hata kama kile kichembe kabisa kiko ndani, hata kwenye moyo wako hujakitamka. Nikusi na unisikilize kupitia hizi clip ambazo nitazozifundisha ama nazoendelea kuzifundisha juu ya masuala ya viumbe, na tutakwenda kuelezea kiumbe huyu kwa watu washenzi, kiumbe huyu kwa masuala mazuri, kiumbe huyu anatumika kwa watu wanataka elimu, kiumbe huyu anatumika katika masuala ya mambo ya tiba na mambo mengine. Usikose kutafuta vitabu vyangu mbalimbali, lakini nikusii kwa wale ambao wanataka kuonana na viumbe na masuala mengine, wazidi kuwa pamoja na mimi. Inshallah tutakwenda kuwa na masuala tofauti tofauti. Jambo la kwanza kabisa kwenye kuhitaji wa viumbe, ndugu yangu, lazima ujiweke katika viumbe wazuri, lazima ujiweke katika mstari Mwenyezi Mungu anaotaka, kwa sababu wao wanamtii kiumbe ambao ni kiongozi aliyemchagua Allah. Sawa sawa, wanamtii, watakubali kuja kwake, wamtengenezee, wamsikilize, watumwe na wao ni kiumbe yule ambao atwaa Allah, anemtii Mwenyezi Mungu. Lakini wapo viumbe watakuja kukutii, watakusikiliza na watakupenda kwa wale ambao al-asuhu minallah, wanamuasi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, na nataka wewe kama mtazamaji wa Nadua TV unatakiwa ulielewe. Onyo ama kawaida, umechukua kiumbe ukapewa masharti, ukakubali masharti, usizini mwezi ukakubali, usile vyakula vyenye roho ukakubali, funga ukafunga, soma ukasoma, fanya hichi ukafanya. Mwisho wa siku unakuja kufanya masuala mabaya, mwisho wa siku unakuja kufanya masuala hayaeleweki. Jambo unalotakiwa kulijua ama jambo unatakiwa wewe kuendana nalo, ndugu yangu, utakufa. Yaani hakuna kitu kingine ndugu yangu, utakuja kufa.
Kwa sababu watu wengi sana wanapata na mitihani, watu wengi sana wanaingia kwenye shida, watu wengi sana wameingia kwenye dhiki, watu wengi sana wameingia kwenye matatizo baada ya kuchukua kiumbe pasina kufuata sheria ama kutii sheria. Baadaye wanakuja kuingia katika masuala ya kuasi zile sheria ama kuvunga mikataba. Mwisho wa siku wanaingia kwenye majanga. Unakuta mtu anaambiwa kabisa, bwana, unatakiwa ukae na mke huyu mmoja, au sheria huyu bwana ukishakubaliana naye usile kitunguu saumu kabisa. Sheria huyu ukishakuwa naye utakiwi kuingia katika masuala ya anasa. Mwisho siku bwana, si leo tu wao wazako wanakuja na kubana, wanakuja kukufanyia hivi. Kwa hiyo kukuua ama kukufanyia jambo lote baya ni jambo la kawaida, kana kwamba ikiwa umegoma ama umeacha kufuata sheria za kwao. Sheria ni nyingi, tumeanza kutoa hizo elimu. Kwanza tunatakiwa tujua viumbe wamegawanyika, viumbe hawa wanahitaji masharti, usipofuata masharti madhara yake na masuala mengine. Lakini ukihitaji sasa kuwa upendo, kuwa karibu sana, wakukubali, wakusikilize, jitahidi sana kukalili majina ya Barahati. Sawa sawa, kwanza jitahidi kukalili majina ya Barahati na iwe mchezo wako. Sawa sawa, iwe kama uradi wako kwa kila siku, usikose kusoma Barahati walau mara 7. Jitahidi kusoma, kwa sababu Barahati ukiisoma mahadimu manani hawa mahadimu wengi zaidi wanakuzunguka, wanakuwa na wewe. Ndio maana wanakuta watu wengi wanasoma Barahati, kwanza unakuta wanaanza vichwa vinawauma, wengine hawapati usingizi, wengine wanajikuta wanakaa sehemu wanaanza kusoma Barahati, Barahati kali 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 kali, unakuta kama na wao wanatinga, wengine wanapata usingizi, wengine wanafanya hiki na hiki na kile. Kwa hiyo jitahidi sana kusoma Barahati, ingawa mwanachuoni mmoja alinielekezaga, ananiambia wewe soma hata siku kwa kila siku mara hii moja baada ya swala asubuhi, tayari itakwenda kukusaidia. Lakini vile vile ziko sura, mfano kama kusoma sura Muruku, kusoma sura Jini mara 6 6, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala majini watakwenda kuwa pamoja na wewe. Lakini twende zaidi na zaidi na zaidi. Usikose kujiunga katika group langu WhatsApp, utatuma neno niunge kwenda namba 0655955594. Lakini vitabu vangu mbalimbali, kwa mfano ngome ya tiba, maajabu ya Barhatia, mitishamba, masuala ya safina nzito, tarasimu za moto, kitabu cha Ina Zinao, vitu vyote hivi vinapatikana Mbagala za Kiemu. Kwa wale ambao walikuwa ndani nje ya nchi, unaweza kutumia kwa PDF insha Allah Taala. Karibu sana Nadua Online TV. Asante sana kwa kunisikiliza, na nina imani kuna kitu leo umekipata kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onyo na angalizo, hakuna wanaita majini wema, hakuna sheria tulizojifundisha kwa wanawachuoni mbalimbali wanatumia vitabu, wanatumia sako. Sako ni ushetani, sako ni ukafiri, ama sako ni ufilimasoni. Kwa hiyo ukihitaji kutumia masako hadi sasa hivi hakuna huyo mtu mwenye sako anaweza akakuelekeza sako ni nini, lakini wanatumia tu. Kwa hiyo hivyo mimi nianze kwanza kutoa angalizo, ndugu yangu, usije ukawaza kabisa kutumia sako. Unifuatilie katika masomo yangu 1 2 3 mpaka 4, na imani utakuwa umeweza kuona ama umeweza kujifunza masuala mengi, na utaita kiumbe yeyote unayemtaka, na nitakupa mifano ya viumbe mbalimbali kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakwenda kuwa vizuri. Lakini kwa wale ambao watakuwa kidogo Allah amewajalia elimu ya kujua Kiarabu, kujua hivi, basi watafute kitabu kinachoitwa Qahiru Arwahi. Kitabu hichi kitakwenda kukusaidia kujua viumbe unaohitaji na masuala mengine, na hapa tutakwenda kufundishana Qahiru Arwahi na vipo vingine vitabu mbalimbali vinavyofundisha elimu za viumbe na masuala mengine yapo, lakini insha Allah tutakwenda kufundishana. Mwalimu Libuka na Nadua Online TV, asante kwa kujifunza kupitia.